E bwana, karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba ambazo zipo kwenye description, lakini pia unaweza pia ukacomment YouTube in case kama unahitaji mafunzo ya forex, naweza nikafanya kipindi na wewe, na tayari nimeshaweza kufundisha wanafunzi wengi tu mpaka sasa. Pia ukiangalia kwenye description kuna linki ya group letu la WhatsApp la pamoja. Kuna wadau wanakuwa wana discuss humu mambo mbalimbali kuhusiana na forex trading au trading kiujumla. Kwa sio mbaya na wewe ukaweza kujoin. Sasa leo nimekuletea kipindi ambacho kinahusu jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kutumia Break of structure. Inamaanisha nitakuonyesha jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kuweza kutumia Break of structure. Break of structure. Sasa na hii break of structure hii ni part tu ya market structure. Break of structure hii ni part tu ya market structure. Break of structure. Break of structure. Umeona eh? Kwa hiyo utatrade forex kwa kuweza kutumia break of structure, na hii break of structure ni kisehemu tu cha kwenye market structure strategy. Kwa hiyo hii break of structure tunaweza tukaitumia japokuwa ipo kwenye part ya market structure. Kwa hiyo kwanza, ili tuweze kutrade kwa kuweza kutumia break of structure, lazima tuweze ku identify trend, lazima tuweze kuchambua soko kwa market structure, ila tutatumia break of structure. Sasa mfano wa break of structure ukiangalia hapa hii short position ambayo nime sketch hapa. Umeona? Ina maana hapa imetokea hii break of structure. Umeona? Kwa hii break of structure ilivyoweza kutokea hapa, na ni kwa nini hii tunaita break of structure? Kwa sababu hii lower low katika hii downtrend imevunjwa, lower low ya hapa imevunjwa, maana soko imevunjwa level ya lower low. Kwa hii level ya lower low ikivunjwa inaonyesha kwa hii trend ni continuation, inamaanisha inaonyesha hii trend inaendelea, hii trend iko inasell. Umeona, bado inasell. Umeona? Sasa kwa kuweza kujua kuwa hii trend ni inasell, tunafanyaje? Kwa kuweza kujua kuwa hii trend inasell, kitu ambacho tunafanya hapa ni tunaweza tukasubiri baada ya hii candlestick kuweza kubreak hapa. Hii candlestick hii imeweza kubreak hapa, hizo si hapa, imevunja hii hapa structure ya hii, imevunja ile level ya lower low. Kwa hiyo hii break of structure imetokea hapa. Kutoka tu trade kutoka break of structure, tunaweza tuka trade baada ya hii retest. Kwa hiyo baada ya hii retest hapa ndipo tunaweza tukaingia sokoni tukasell. Kwa hiyo tutasell mpaka huku chini. Kwa hapo tutakuwa tumetrade kwa kuweza kutumia break of structure. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tunakizungumzia. Sasa nataka niweze kukuonyesha jinsi ya kuweza ku sketch hizi level zote hizi hapa, jinsi ya kuweza kuandaa mchoro ili tuweze kutrade kwa break of structure. Usipeleke mbele video. Kwanza nimesema hatua ya kwanza tuna identify trend. Trend ya hapa hii imekaa shagala bagala. Hii trend imekaa shagala bagala. Kwa hiyo nitaweza kwenda kui analyze kwenye time frame ya one day. Umeona? Nitaenda kui analyze kwenye time frame ya one day. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye hii time frame ya one day ili niweze kuanalyze. Nitakuja hapa kwenye hii time frame ya one day. Nitakuja hapa kwenye hii time frame ya one day. Umeona hii time frame ya one day hii. Umeona?
Hii time frame ya one day kama unavyoiona hapa. Hii time frame. Sasa hiyo one day hii imetengeneza trend. Ngoja nifute wale kila kitu hapa. Ngoja nifute kila kitu. Remove drawing. Umeona hii trend nikiiangalia hapa, nikumbe hatua kwanza tu identify trend. Sasa hatua ya hii trend hii ni down trend kama unavyoona hapa. Hii ni down trend. Unaona eh? Hii ni down trend. Kwa hatua kwanza nimeshaweza kuona kwa down trend. Umeona? Kwa hiyo hapa nimeshajua kwa hii ni down trend. Hatua pili una identify swing point kutokana na Dow theory. Unazi identify swing point. Unaona eh? Kwa hiyo procedure ndio hizo. Okay. Sasa kama nilivyokwisha kusema, ngoja niziandike hizi stage hapa ili zisikuchanganye. Nimesema hatua ya kwanza hii tuweze kutrade kwa break of structure, tuna identify trend. Je, hiyo trend ni uptrend au downtrend? Alafu hatua ya pili tuna mark swing point. Hatua ya pili tuna mark swing point. Umeona? Hizi swing point kama downtrend tuna mark lower low, lower high. Na kama ni uptrend tuna mark high high, higher low. Umeona eh? Kwa hizi ndizo hatua ambazo tunakuwa tunaongoza nazo. Umeona eh? Ngoja nifute. Sasa tumesha identify trend. Kwa hii ni down trend. Umeona? Kwa kinachofuata tunaanza ku mark hizi swing point. Umeona? Tunaanza kuzimark hizi swing point. Na hii ni Euro USD time frame ya one day. Kwa hiyo nitaanza kuzimark hizi point. Hii soko ni downtrend. Kwa kama ni downtrend, ni kawaida ya soko kuweza kutengeneza hii lower low, alafu ikifanya pullback hapa itatengeneza lower high. Kwa hiyo inatengeneza lower low, lower but high, ambayo tukaita lower high. Unaona, ni muhimu kuweza kuzimark kwanza swing point. Alafu soko tena likishuka linazidi kutengeneza lower low, linazidi kwenda chini, lower low. Likifanya pullback hivi inakuwa ni lower high. Kwa hapa litatengeneza kitu inaitwa lower high. Kwa bado soko linazidi kwenda chini, kwa likienda chini litatengeneza tena lower low. Likifanya pullback hapa litatengeneza lower high. Umeona eh? Tena soko linazidi kwenda chini, likizidi kwenda chini linatengeneza lower low. Likifanya pullback hapa inatengeneza lower high. As you see, lower low, lower high kama unavyoona hapo. Okay, as you see, kama unavyoona hapa. Sasa baada ya kuweza ku mark hizi swing point, kinachofuata ndipo unapoweza ku identify hii break of structure. Sasa hii break of structure tuna identify katika hizi lower low kama ikiwa downtrend. Kwa hapo ukiangalia nikichora huu mstari Umeona? Kwa ukichora mstari unaona hii structure imevunjwa. Ina maana ile level ya lower low imeweza kuweza kufanyaje? Ile level ya lower low imeweza kuweza kuvunjwa. Umeona eh? Ile level ya lower low, hii level ya lower low hapa, hii level hii imevunjwa. Ndio maana hii huwa inaitwa break of structure. Umeona eh? Then nakuja tena ku mark break of structure nyingine hapa kwenye hii lower low. Ina maana hii level ya lower low hii hapa, hii level hii imevunjwa, level haijawa maintained. Candlestick hii imevunja, imedrop hii level. Kwa kama hii level hii imevunjwa, tafsiri yake kwa soko ni linaendelea. Kwa hii tunaita ni break of structure. Na hii ili uweze kupata big momentum kubwa, huwa tuna identify kwenye time frame ya 1 day au 4 hour, 1 week, 1 month na kuendelea. Umeona? Kwa nakuja hapa pia, hii ni lower low. Kwa hiyo kwenye hii lower low hapa naona kuna hii break of structure imetokea. Umeona? Na structure ambayo imevunja hii lower low imevunja. Kwa hiyo hapa pia pana hii break of structure. Kwa hapa pana hii break of structure. Umeona eh? Kwa soko linazidi kwenda down. Alafu hapa chini unaweza uka mark tu line ili usiweze kujichanganya. Unaweza uka mark line, unaweza ukachora line kama hii then ukaandika kwa hii ni break of structure. Ukamark line then ukaandika kwa hii ni ukaandika then ukasema kwa hii ni break of structure kama unavyoona hapa. Umeona eh? Sasa tuta trade vipi kwa kuweza kutumia break of structure? Usipeleke mbele hii video. Tuta trade baada ya retest. Umeona? Kumbuka kuna strategy zingine ambazo unaweza comment, angalia kwenye hii channel yangu JtraderFx zile top 8 best forex strategies kwa beginner. Top 8 best forex strategy ambazo unapaswa kuzijua. Angalia. Sasa katika zile strategy kuna demand and supply, kuna fair value gap, kuna support and resistance, kuna order block, kuna indicator strategy. Sasa zile pale strategy ndizo ambazo tutazitumia hapa. Umeona? Ili kuweza kutrade hii break of structure. Unaweza kuzitumia zile au ukatrade yenyewe tu pure. Yenyewe utaitrade baada ya hii candlestick kuweza kuvunjwa hii candlestick. Hii candlestick ikiweza kuvunjwa ndipo utakapoweza kuweza kuplace order ya kuweza kusell. Ina maana ikitokea tu hii candlestick ikivunjwa, unajua hapa soko linaendelea down. Umeona? Kwa kama linaendelea down hapa, kinachofuata unaweka oda yako hapa. Utaweka oda yako, labda utasubiri test. Kwa test ikitokea unaweka hapa oda yako. Umeona? Maybe stop loss unaweka hapa juu, kuna hii fair value gap. Kwa hiyo hapa ungekuwa willing kuweza kupata hii movement ya kutoka hapa hapa mpaka hapa down. Umeona? Alafu unafika hapa chini pia, unafika hapa chini pia. Ukifika hapa unaona hii break of structure imetokea. Umeona? Kwa hiyo ungeweza kuingia kwenye hii candlestick ya pili, japokuwa hii muda mwingine inaweza ikakupiga pullback kubwa. Umeona? Baada ya hii kutokea, labda ungeingia hapa. Stop loss unakuja kuweka huku juu huku. Umeona? Kuweka huku juu huku. Kwa hiyo ungeweza Capture hii movement mpaka hapo chini. Kwa hiyo unaweza ka trade pure kama hivi, pure kama hivi bila kuweza kutumia filter ya strategy zingine. Unaweza ka trade hivi. Umeona? Au la, jinsi ya kuweza kutrade kwa hii break of structure kwa experience yangu mimi hapa utatumia strategy zingine ambazo nimekwambia unazijua. Sasa ukiangalia strategy zingine ambazo unazijua hapa, kama hapa nikiangalia kuna hili gap. Hili gap ndio gap ambalo tunaliita ni hili gap tunaliita ni fair value gap. Umeona? Kwa unaweza uka trade soko likifanya pullback hapa kwenye ikiingia kwenye fair value gap zeni, tukaweza kuweza kuadd position ya kuweza kusell. Tunaweza kuweza kuadd position ya kuweza kusell. Kwa hiyo tukiweza kuweza kusell mpaka hapo chini. Umeona? Alafu break of structure hii ninge trade vipi? Break of structure hii, yani soko baada ya kubreak hapa, nasubiri test. Unasubiri test kubwa ya hii hapa retracement. Umeona? Kwa hapa ungeweza kutumia strategy zingine ambazo unazijua kama labda trend line strategy. Umeona? Kwa hiyo ungeweza kunyosha hivi. Umeona? Nyosha hii line yako hapa. Hapa nimetumia reference point mbili. Nimetumia reference point hii hapa na hii kuweza kuchora hapa. Ngoja ni level nifute. Nimetumia reference point mbili kuchora hii trend line hapa. Nadhani wanaofuatilia vipindi vyangu wanajua. Maana hapa nimetumia hii hapa. Alafu pia nimeweza kutumia pia na hii hapa. Kwa hapa nimetumia reference point mbili. Kwa hiyo kumbe baada ya pullback hapa, baada ya candlestick hii kufunga, mimi ningeingia hapa ningeweza kusell kwa sababu kuna hii break of structure ambayo imetokea hapa. Kwa hiyo break of structure hii ninai trade vipi? Ninai trade kwa kutumia trend line hapa. Kwa hiyo hapa ningeweza kusell hapa. Sell hapa. Stop loss ni nje ya hii candlestick, afu unaona stop loss iweka nje ya hii candlestick hapa. Umeona? Kwa hiyo ningeweza kusell kutoka hapo mpaka hapa down. Umeona? Kwa hiyo ningesell kutoka hapa juu mpaka hapa down. Umeona? Alafu kuna hii break of structure hii ningeweza kuitrade vipi? Ningeitafutia sababu ya kuweza kutrade. Kwa hiyo labda hapa kuna hii ambayo tunaita ni fair value gap. Hapa kuna hii fair value gap. Alafu kitu kingine hii fair value gap. Umeona? Sasa hii level haijafikika. Kwa hiyo hapa tusingeweza kutrade, tungekuwa wavumilivu ili tuweze kusubiri kuja kutrade hapa. Lakini hapa pia kuna mtego kwa sababu hii low high, na maana kama soko litapanda mpaka hapa juu, litapanda mpaka kwenye level juu, hii level ya juu ya hii fair value gap, inamaanisha litakuwa limeweza kuvunja hii low high hapa. Hii low high ikivunjwa, ikiwa intercepted kutokana Na BOS alivyosema soko linapokuwa linatembea katika downtrend inatengeneza increasing ya lower low, lower high, lower low, lower high, except trend itakuwa inabadilika endapo lower high ikiwa intercepted. Ina maana lower high ikiwa intercepted inatokea hiki kitu ambacho kinaitwa ni change of character. Itatokea change of character au wengine wanaita ni market structure shift, au nyingine inaitwa ni market structure shift. Kwa hiyo itatokea ni change of character au market structure shift endapo kama soko itakuja hapo juu. Kwa hiyo umeona advantage ya kuweza kufanya analysis kwa kuweza kutumia market structure. Japokuwa hapa nimekufundisha jinsi ya kutrade kutumia break of structure. Umeona? Kwa hiyo likivunja hii change of character au market structure shift, inakuwa trend inahama kutoka kwenye downtrend na inaenda kwenye uptrend. Kwa hiyo hii fair value gap hapa ya kusell hii inakuwa ni invalid. Umeona? Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo. Sasa ngoja niweze kukuonyesha, hii ilikuwa ni analysis ya one day. Ngoja niweze kukuonyesha hizi short position kwenye time frame ndogo jinsi zinavyokuwa zina movement kubwa. Nizirudishie hizi position hizi. Hii ni sema mpaka hapa chini. Hii mpaka hapa chini. Alafu hii nayo mpaka hapa chini. Unaona? Yeah. Hizo pointi mbili. Ngoja niende kwenye time frame ndogo ili nikuonyeshe ni jinsi gani jinsi inavyokuwa. Kwa mfano ukija kwenye time frame ya hiyo time frame hii, kwenye time frame ya saa 4, unaona kuna hii time frame ya saa 4, jinsi movement inavyokuwa ni kubwa. Bila shaka umeona kwenye hii time frame ya masaa 4. Umeona kwenye hii time frame ya masaa 4. Kwenye time frame ya masaa 4 hapa ungeweza kusell kutoka hapa mpaka hapa chini, alafu hapa pia ungeweza kusell kutoka hapa mpaka hapa. Umeona, hii ni 4 hour. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo kama utakuwa mvumilivu wa kuweza kusubiri mpaka hizi break of structures ziweze kutokea, unakuwa una uwezo kuweza kupata movement ambayo inakuwa ni kubwa. Sasa ngoja tuende kwenye time frame. Haya, tuje kwenye hii time frame nyingine pia. Tukija kwenye hii time frame ya 1 hour. 1 hour utaona hapa. Hapo ungeweza kusell hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa. Kwa umeona, kwa ni jinsi gani ambavyo unaweza ka make profit kama utatrade kwa kuweza kutumia hii break of structure. Kwa hiyo nitaishia hapo. Kama utahitaji mawasiliano yangu utanicheki, angalia kwenye description utapata namba yangu, lakini pia ukiingia kwenye group, kwa sababu mimi ndo admin, umeshanipata mimi. Thank you.